Sauti yako mwambie Baba, ni wewe unastahili kuabudiwa. Mwambie Baba, hakuna kama wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Baba unastahili, peke yako unaweza, peke yako unastahili, mfalme wa falme. Inua sauti yako, mwambie Bwana mahitaji ya moyo wako. Mwambie Baba, hakuna kama wewe. Mwambie Baba, nimekimbilia kwako. Have mercy Lord. Baba, naomba neema yako, ninaomba uwezo wako Jehova, ninaomba nguvu zako katika mchana wa leo. Nisaidie Yesu, nisaidie Jehova, nisaidie Mtakatifu. Wewe ndiye mwanzo na mwisho, wewe ndiye tegemeo letu, hakuna kama wewe. Pokea sifa Baba yangu, tukufu na wako. Thank you Lord for your love. Mungu Baba Mwenyezi Mtakatifu, na kuinua na kuabudu katika mchana wa leo. Asante kwa sababu ya kutupa kibali kusimama katika uwepo wako. Asante kwa sababu ya neema yako nyingi katika nyumba hii. Nitumie kama chombo chako kueleza your word katika mchana wa leo. Ninapinga mipango ya adui, all the plan of the enemy. Nimeivunja, nimeharibu katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Alika nguvu zako tena na alika roho wako mahali hapa. Aliyeko nyumba hii, atakayeingia nyumba hii, maisha yake yasibaki ya kawaida. Tuko tayari kusikia kile ambacho Bwana umepanga kusikia siku ya leo. Asante kwa sababu napokuomba Baba unatenda. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Inua mikono yako, mpatie Yesu makofi. Songa viti viko mbele yako tafadhali, songa viti ambavyo viko mbele yako. Tuna nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza pamoja na kuelimishana. Biblia inasema watu wangu wanapotea na wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa. Nataka kuona viti vya mbele. Hizo viti viko hapo mbele havijawekewa mtu mwingine, ni wewe umewekewa. Hiyo kiti ya mbele ni wewe umewekewa. Isipokuwa tu Helen tu ndiye anataka kuwa anapenda kukaa kule nyuma. Hilo ishindi kuja ukae huko mbele. Dume kudhuta. Bwana sifiwe dada, wewe kuja huku tafadhali. Uko kilomita nyingi sana. Bwana sifiwe. Praise the Lord. Habari ya mchana wa leo. Muriega. Ai, kwa naongea na mtu mmoja. Muriega. Bwana sifiwe. Habari ya mchana. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi nzuri Bwana ametupatia kuwa hai, kuwa wazima. Mimi ni mzima, Yesu ni Bwana amenisaidia. Zidi kumwambia nitie nguvu kwa sababu ya kazi ambayo iko mbele yangu, ambao nimeitwa kuifanya. Kazi ya Mungu haikuangi rahisi, lakini inakuwa rahisi wakati Mungu amekuweko na Mungu akiwa upande wako, all things all are possible. Leo tuko hapa na kesho tuko nje. Tutakuwa pale tunaendanga lunch hour kesho, na Friday tutakuwa hapa for deliverance. Jana tumechelewa kidogo kwa sababu ya road ilikuwa na hitilafu kidogo, iwe nayo inaundwa tu, lakini itakuwa sawa. Naomba tu niseme na roho yako kwa muda mfupi sana, kisha tuweze kuomba kwa pamoja na Mungu atakubariki. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter 3 verse 16. Nataka tufundishane katika mchana wa leo ni kuonyesha kwamba mtu huibiwa, shetani huiba maono ya mtu, ama adui ana uwezo wa kukubadilishia your life. Kuna watu wengi life yao inafaa kuwa nzuri lakini sio nzuri. Kuna watu wengi wanafaa kuishi maisha yenye raha lakini hawayaishi haya maisha. Kuna watu wengi kile walikuwa the dream, ile ndoto walikuwa wameiota wakiwa wadogo ilikuwa ya ukweli, lakini kuna mahali ilifika na ikabadilishwa, ukawekewa vitu ambavyo havipo na havifai kuwa in your life. Hii ni elimu ambayo mara nyingi haielewekani sana watu ambao hawajaingia ndani ya ulimwengu wa roho. Ningetamani uelewe kwamba ulimwengu wa roho kuna dunia na kuna vitu huwa vina happen ulimwengu wa roho. Na kwa sababu ya kutoelewa ulimwengu wa roho, huku ndiko adui amefanya mambo mingi katika maisha ya watu.
Mtu anafaa kuishi mara mbili, kiroho na kiasili. Na hasa watu waliookoka tunawezewa wapi? Tunawezewa wakati tumekuta devil agent ama wale wanaabudu shetani wana uwezo wa kuwa katika mwili na wana uwezo wa kuwa katika roho. Wanaweza safiri ulimwengu wa roho na wafanye mambo. Lakini watu waliookoka hawajui ulimwengu wa kiroho, hawajui jinsi ya kusafiri ulimwengu wa roho. Na hapo ndipo huwa tunaweziwa na hawa watu. Leo hii wachawi wanaroga mtu aliyeokoka. Why? Wachawi wanajua na wana uwezo kusafiri ulimwengu wa roho. Elewa kwamba hakuna siku utakuta mchawi na rungu ati amekupiga rungu ati haya ni ni mrogi. Hapana. But these people wanafanya kazi na wanaifanya kazi ulimwengu wa roho. Praise God. Now, hakuna kitu kibaya kama uokoke na ukose kuelewa ulimwengu wa roho. Because kuna part fulani utaishi kulia katika miaka yako yote. Na watu wengi kuna vitu ambavyo haviwaingii. Hii mic haijakuwa sawa. Tafuta sauti yangu. Watu wengi kwa sababu ya kutoelewa ulimwengu wa roho, inakuwa difficult even kuwafundisha, even kuwatoa mahali wako inakuwa shida. Because hawajawahi elewa ulimwengu wa kiroho kwa namna gani. Bwana asifiwe. Na hakuna subject ambao ninaonaga ikiwa nzito kama kufunza watu ulimwengu wa roho, ulimwengu ambao hawauoni, ulimwengu ambao hawauelewi. Watu wengi wanajua tu ulimwengu huu giki mara wana hii wanaonanga hapa. Na ndiposa wengi huenda kwa waganga na wachawi. Because kuna vitu wanaona vikifanywa kwa macho, lakini hawajui ulimwengu wa roho nini na happen. Na ndiposa inakuwa subject ngumu sana wao kuelewa. Watu wengi wamefungwa na mwili haujafungwa popote, lakini wamefungwa ulimwengu wa roho, na sio rahisi kurealize ya kwamba wewe ni mfungwa. Sio rahisi kutambua ya kwamba ni mfungwa. Ni watu wachache unakaa hivi unasema kwamba something's wrong somewhere, na ukisha realize una kazi ya kufanya ili utoke katika kifungo kile ambacho umekuta uko ndani yake. Na kila mtu anaweza jipata kwa kifungo. Let me tell you. Because shetani hana nguvu, lakini mjanja, ni mjanja. Bwana asifiwe. Mimi naomba siku moja Mungu akupatie nguvu. Muthenya muri hunjiria andu aya umere kaundu. Uwahubirie tu bana. These people, they don't believe vitu vingine na zinasimama. Ya kwamba kuna mambo huenda hapa ni ulimwengu wa kiroho, na ukiwa kipofu ulimwengu wa roho, ukiwa haujielewi ulimwengu wa kiroho, watakuvamia na watafanya kile ambacho unafikiri hawezi kufanya. Siku moja nimeombea katoto kamoja hapa, after kukombea kalikuwa katukutu kanatukana mama yake. Sasa after kukombea kakaambia mama yake, "Mami, umefurahi kwa sababu mimi ni mtoto wako." Nikakauliza, "Unaambia mamako namna gani?" Kakaniambia, "Mimi sikuangi kwa huu mwili. Mimi sikuangi dunia hii. Nilitolewa kwa huu mwili, ninakaanga baharini, ninakaanga mahali, lakini naonanga mama yangu akiteseka." Nikakaambia nani anakuanga na huu mwili? Akasema ni mama mzee kuliko mama yangu ndiye anakuanga na huu mwili. Na ndiposa haka katoto kadogo kanatukana mpaka mama yake. Mamake anadhani ya kwamba ni mtoto wake anamtukana, lakini si yeye. Na ndiposa kuna mambo unaweza ukaangalia useme huyu mtu si kupenda kwake, ni kwa sababu kuna roho iko ndani ya maisha yake ndio inayosababisha afanye kile ambacho anafanya. Kitabu cha Marko 5:2, maandiko ambayo nayataja kila wakati. Mtu mmoja aliishi makaburini. Huyu mtu ni Yesu tu alijua ya kwamba huyu mtu si kupenda kwake, lakini watu wao walimfunga na pingu na minyororo wakamuhifadhi kwa nyumba. Lakini this man alikata. Uelewe kwamba ulimwengu wa roho, roho Ina nguvu kuliko mwili. Roho inakuwa kama driver, yani hii gari haiwezi enda popote. Driver akiingia gurumishe, itaenda kule anataka iende, akitaka kugongesha agongeshe. The same same roho ikisha ingia ndani ya maisha ya mtu ndio inakutawalanga because iko na nguvu kuliko wewe. Sasa huyu mtu aliishi makaburini, roho ilimuongoza enda makaburini. Haya, toa nguo, akatoa, anza kujikatakata, akafanya hivyo. Hakuwa na uwezo wa kusema no because kuna roho iliyo na uwezo zaidi ya mwili. Watu wao hawakuelewa ulimwengu wa roho because hakuna mahali wanataja watu waliomba. Bali Yesu akasema, akaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo ya pili. Walipovuka, Yesu alijua ya kwamba kuna mtu mahali ambaye amefunga ulimwengu wa roho. Yule mtu alipoona Yesu alikimbia akasalenda, akamwambia, umekuja kututesa. Hayo mapepo yakaomba ruhusa yaende kwa nguruwe, nguruwe 2,000 wakafa. Hayo mapepo yote ilikuwa ndani ya mtu mmoja na ilikuwa imemfunga. The same thing, life yake ilibadilishwa. Yule mtu alifaa kukaa nyumbani, hakukaa nyumbani tena, alikaa makaburini. Sijui kama unaweza badilishiwa life yako uishi life ambayo si yako, kama huyo mtoto. Even in your dreams, iroto ciaku ciothe, ndoto zako zote, uanze kuota ndoto ambazo si zako. Ukikufa, ukinyongwa, manyoka, na saa hiyo kuna ndoto uliota ambao wakati ulikuwa wewe. Na hiyo ndiyo adui shetani anafanya, anakuja kukuiba wewe na anakuwekea vitu ambavyo sivyo, anakuwekea maono ambayo sio. Unaenda mahali ambapo sipo because wewe si wewe tena. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wana nikiombea one lady here ambaye hajaokoka, hiyo roho iliniambia ati huyu hawezi olewa. Nikamuuliza kwa nini hawezi olewa? Huyu tumemweka sura mbaya sana. How? Na akionekana ni mrembo. Nikasema huyu tumeharibu sura yake. Imagine hawaongei kuhusu hii sura, wanaongea kuhusu kitu kingine ndani yake. Ikasema kuuliza wewe nani? Ikaniambia mimi ni mama mzee sana, niko na miaka 110. Msichana ako na 30 years, lakini ndani yake kuna mwanamke wa miaka 110. Kila wakati akichumbiwa, huyo mwanamke huwa anaapia, anavunja hiyo relationship because ako ulimwengu wa roho. Na ukishika ulimwengu wa roho, kuna mambo hauruhusiwi kuenjoy in this life. Praise God. Imagine umebeba mtu ndani yako. Siku moja ziliniambia wanakaanga kwenye mabega ya mtu. Na ni kweli huyo mtu mama aliniambia ati anaamkanga amechoka, anasikianga amechoka huku. Kumbe huwa amebeba mtu. Ukora ugwete muno vivindage. Unajua ile mtoto alikuwa anabeba hapa. Imagine kuna watu ambao huwa umebeba hivyo. Umewabeba hivyo, unaishi kubeba. Bwana sifiwe. Tuongee ukweli. Si kama ushajipata umeamka na umechoka na hakuna kazi ulikuwa unafanya. You are tired. You are very tired. Ati kwamba already amebebwa, ati tunakanga tumemshuhudia. Na ndiposa huwa amechoka all through. Mpaka nadhani ni mgonjwa, si mgonjwa, ni uchovu. Because wanakaa kwake. Unakuta mtu ako hivyo, bali kuna roho ziko maishani mwake. Wewe hujaona, hujawahi jiuliza deliverance, kwa nini deliverance inakuanga na fujo? Unakuta kama mtu kakonde, lakini kana mapepo, anavuta wanaume tano hivi, anawavuta hivi, anawapiga. Huyo mtu huwa amebeba nini ndani yake? Mtu mmoja anaweza kubeba watu mapepo ina act kama watu over 2000, over 1 million, na unatembeanga na wao hivyo. Kazi yao hao watu ni kunyanyasa wewe, ni kukutesa, usiwahi fika katika destiny yako.
Praise the living God. Bwana asifiwe. Kitabu cha First Kings chapter 3 verse 16. Kuna historia za mtu mmoja, za wanawake wawili hapo wametajwa, ambao walio mmoja aliiba mtoto wa mwenzake. Nataka uone vile ambavyo mtu hubadilishiwa life yake, hasa wakati umelala. Na ndiposa tunaomba kila wakati. Yesu akasema kwamba ombeni kila wakati. Kila wakati. Tunaishi kwa maombi. Kwa nini? Kwa sababu adui hutafuta downfall yetu usiku na mchana, na analenga kuchange our life. Kuna watu kila wanakimbiza sicho wanafaa kukimbiza. Kuna watu life ambao wanaishi sio hiyo wanafaa kuishi. Kuna watu kazi ambao wanafanya sio hiyo wanafaa kufanya. Wanafanya kazi ambayo sio ile wanafaa kufanya. Inasemaje? Kitabu cha First King 3. Inasema hivi, siku moja wanawake wawili makahaba walikwenda kwa mfalme Solomon. Mmoja wao akasema, "Ehe bwana wangu, mimi na huyu mwenzangu tunakaa nyumba moja. Mimi nilijifungua mtoto wakati huyu dada yumo nyumbani. Siku ya tatu baadaye huyo naye akajifungua mtoto. Hapakuwa na mtu mwingine nyumbani ila sisi wawili tu. Halafu usiku mmoja mtoto wake alifariki kwa sababu alimlalia. 20. Kisha akaamka usiku wa manane akamchukua mwanangu kutoka kwangu wakati mimi nipo usingizini." Sikia masaa ile adui anaibanga kitu ndani ya maisha ya mtu. Akamlaza kifuani pake, halafu akaichukua maiti ya mwanawe akailaza kifuani pangu. Nilipoamka asubuhi na kutaka kumnyonyesha mwanangu, nikakuta mtoto amefariki. Nilipochunguza sana, nikagundua kuwa hakuwa mwanangu niliyemzaa. Lakini yule mwanamke mwingine akasema, hapana, wa kwangu ndiye aliye hai na wa kwako ndiye aliyekufa. Naye mwanamke wa kwanza akasema, la, mtoto wako ndiye aliyekufa, wangu ni huyo aliye hai. Basi wakaendelea kubishana hivyo mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bible inaongea kuhusu wanawake hawa makahaba wawili. Waliachana siku tatu kupata watoto. Meaning hawa watoto walifanana ama watoshana. Ikafika masaa mmoja akalalia mtoto wake na akafa. Na alipokufa akachukua yule aliyekufa akapeleka kwa yule aliye hai, akachukua yule mtoto aliye hai akamleta kwake. Na asubuhi ilipofika, yule mama alipoamka kunyonyesha mtoto akakuta huyu mtoto si wangu. Point kubwa iko mahali pa nini? This lady aliangalia huyu mtoto sana. Alipoelewa ya kwamba huyu mtoto amekufa, alimwangalia sana kama ni wake. Sometimes kuna life unaishi ambao ni mbaya na haujawahi realize ya kwamba sio life yako. Unapokuta kwamba hiyo life si ile uliomba, si ile ulifaa kuwa nayo, unakuwa comfortable hivi ulivyo. But this lady alikaa akasema, huyu si Fanana, bali alimwangalia sana. Mtu asipoangalia life yake sana, huwa hauoni kama kuna tofauti. Huwa ni vigumu sana kuelewa kama kuna shida. Ni vigumu sana kuelewa kama kuna kitu kimeibiwa katika anga yako. Inabidi mtu angalie sana ili uweze kuelewa kama kile uko nacho ni chako ama si chako. Inabidi uangalie sana ili ujue kama life hiyo unaishi ndio unafaa kuishi. Hayo maisha unaishi ndio hayo maisha Mungu anataka uyaishi, ama kuna kitu kimehappen kibaya. Kuna watu walikuwa na big dream lakini haipo, lakini bado huwa hawaoni ya kwamba hii siyo normal, hii si kawaida. Kuna watu life imeharibika because hawa watu walikuwa wasawa, lakini katikati mambo ikaharibika. Kuna mambo inaweza haribika katikati, lakini je, ikishaharibika utarealize ya kwamba imeharibika, ni uweze kuamua kurekebisha, ujue kwamba hii hena kindu kina mahitia na uchukue hatua. Sio watu wengi huwa wanaelewa hiyo. Wengi wanakuta life imechange, lakini bado wako comfortable na hiyo life. Praise God. Huyu aliibiwa masaa gani? Aliibiwa wakati gani mtoto wake? Wakati alikuwa amelala. In your life, chunga sana usingizi wa kiroho. In your life, chunga sana, hajalishi utapitia challenges aina gani, but chunga sana ulimwengu wa roho. Shetani hana power ya kuiba anything from you wakati uko strong. Anaiba wakati umelala, usingizi wa rohoni. Hapo ndipo anakuja anaiba, anakubadilishia life. Roho huwekwa kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Roho huwekwa kwa mtu. Unaweza wekewa roho ambao ni ya mnyama. Watu wangapi wanaotanga na manyoka? Many people dream na wanyama. Hiyo roho imetoka wapi? Roho imewekwa katika anga yako. Wachawi wanafanya kazi na roho za wanyama. Na niposa nimekuwa kwa sana nilipotoka hapa tulienda kwa familia moja hapa Kagocho. Jamaa moja alikuwa anachangiwa. Na nilipoongea wakaniambia, Bishop, usiende tafadhali. Ninaomba ubaki kwa hii familia. Tulikuwa tunatoka huko, tulikuwa na Baba Mark na Henry saa 3 usiku. 3 usiku. Haya, ujue unalinda watu ambao ni difficult because sikudhani ya kwamba wata understand yale mambo tutawafundisha. Lakini nikuta kwamba kumbe wana kiu kuongea tu, walianza kuongea, wakaongea, wakaongea mpaka nikamwambia, tafadhali tupange siku nyingine, imekuwa late. Wanasema vile uchawi, wanasema vile baba yao alikuwa, wakaongea hivyo vitu zote. Kisha nikamwambia the way kile watafanya. Already kuna kitu kimewekwa kwa familia hiyo ambacho hakikuweko. Shetani huja kupanda magugu ile masaa umelala. Hatuongei ile kulala umelala unang'orota. Tunaongea kuhusu kulala usingizi wa rohoni. Na ndiposa hebu angalia uone shetani kile target ya adui in your life. Utakapoona makwazo, utakapoona vita, elewa kuna kitu adui ana plan hapo mbele yako. Because one, analenga akuvunje moyo. Yenye aliyokutengeraga utige kutengera. Ile mbio ulikuwa unakimbia, uache kukimbia. Na wakati umekata ile mbio ulikuwa unakimbia, kuna nguvu ulikuwa unaingiza nyingi, sasa unaanza kupungua. Wanajua basi usingizi wa kiroho u karibu. Unajipata hauwezi kuomba the way unafaa kuomba. Unajipata hausomi Biblia the way ulikuwa unasoma Biblia. Unakuta worship, njaa ya kuabudu Mungu inakosekana. Nini wanalenga? Wanataka room ipatikane ya kuwekewa kile wanataka kuweka in your life. Kuanzia hapo utajikuta kwa anga nyingine ama maisha mengine, because watakuwekea kitu na wataondoa kile cha muhimu maishani mwako. Praise the living God. Huyu mwanamke aliiba mtoto usiku, huyu akiwa amelala. Adui lengo lake ni ulale tu, na ndiposa hakuna kitu shetani ana fight nacho in your life kama ile yako ya kutafuta Mungu. Wakati utaanza mbio, please maintain that speed, usipunguze. Kama ni kuongeza, ongeza. Kuna magari iko Mercedes Benz, gari za Japan nzuri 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 za UK hivyo. Hizo magari kuna set, unaweza ukaseti. Nikaamua natoka hapa kwenda Mombasa, barabara iko sawa, unaiset na speed, kama ni speed ya 100 unaiset hiyo gari, hata ufinye mafuta haiwezi pita hapo na hairudi chini. Utafunga brake, ukifunga brake, ukiachilia inaenda inafika 100, hapo ndipo inakaa. Praise God. Usikubali kupungua ile mbio umeanza, maintain that speed, because ukianza kupunguza, unawapatia hope, unawapatia matumaini ya kwamba kile walisema, because kila mtu aliye na maono, kuna maono ya adui naye ako nayo kwa sababu yako. Your vision. Wale Yusufu ako na maono, naye shetani ako na maono ya kudestroy Yusufu. Angelala tu ya shetani ingetimia na angeuawa, lakini kwa sababu bado alimaintain yule Mungu alipatia maono, bado alisema Mungu, najua uko na mimi. Hakufa moyo, hakuvunjika moyo, ndiposa akafika katika maono yake. Angalia wakati shetani anakutafuta, uone yale mambo unapitianga, uone yale mambo yanakujanga mbele yako, uone vikwazo. Na ndiposa in your life don't allow anything, anybody apunguze your speed ile unaenda. Usikubali. Siku moja I remember nikiwa na gari yangu ikiwa mpya, niliamua kwenda Mombasa na nilienda na speed ambao sitawahi enda nayo tena because mimi ni mkimbiaji. Speed yangu ilikuwa ni 180, 170, 160. Nilienda Mombasa na 6 hours and a half from here. Bypass haikuwa na jam nyingi. Nilikuwa mahali inaitwa Miritini saa 6:30. Na ilifika masaa nikasikia kabisa shetani akinionyesha akiniambia, leo tutakuua kwa barabara. Saa hiyo niliposikia hiyo sauti nikasikia kauoga, nikajaribu kupunguza sauti. Kaniambia ukipunguza kwa sababu ya hiyo sauti watakuwa wamekuwini. Nikaambia shetani tukutane kwa barabara basi. Sikupunguza na nikaongeza, tukaenda. Sasa nilipofika, sauti ya Bwana ikaniambia kwamba ukijaribu kusikia kubai uoga huo wa shetani, wangejua na wangepata hope ya kudestroy kwa barabara. Shetani siku zote hutaka upunguze, upungue kutafuta Mungu the way huo namtafuta. Na ndiposa usiset level fulani kama hauwezi kumaintain that level. Usipande mpaka pale kwa ghorofa na hauwezi kukaa hapo kwa ghorofa. Tafadhali, ukijaribu kushuka hawatawahi ruhusu upande hapo tena, watakuua kabla upande tena, na watajaribu kukuambia shuka, watakuvunja moyo ushuke ili uje level fulani. Praise God. Maintain that level. Kama umeamua kuomba, please pray. Na wakati unapungukiwa na maombi, jua umepungukiwa. Anza kutafuta njia ya kurudi katika level ile unafaa kurudi katika maombi.
Praise God. Because wanangojea ulale. Wanajua you have something, they know. You have gift, they know. Lakini wataibaje hiyo gift ndani yako? Wataibaje utajiri ndani yako? The day utalala. Huyu mama amelala, hakuibiwa wakati ako macho, walingojea alale. Shetani anangojea ulale, na ndiposa unapitia mambo mazito aone kama utalala, na akiona hautalala, hapo ndipo unamvunjanga moyo. Usiwahi tafuta Mungu kwa sababu ya seasons. Hapana. Upitie challenges au ukose kupitia, maintain standard yako ya kutafuta Mungu. Tafuta Mungu vile unatafutanga Mungu hata wakati mambo ni mazito, kwa sababu usikubali kushuka adia katika advantage. Niliambia mtu mmoja ambaye anakujaga hapa tunavurugana na mashetani, nikamwambia sija kuona karibu mwezi mmoja church. Akaniambia nasikia nimekufa moyo. Mimi ninachukia hiyo kitu sana. Umekufa moyo? Yaani imekuvunja moyo? Atakusaidia mashetani ile saizi uko nayo? Unajuaje kama alitumiwa ili uwe attack? Ni kama saa hizi unaniambia you have problem. Already wamekuattack. Je, haya mapepo yakuua utablame nani? Na vile umekuwa na bidii ya kutafuta Mungu, then all of a sudden ye huyu kasirikia watu sio Mungu. Usiwahi ondolewa na anything kwa Mungu. Mungu ni wako, na usiwahi kubali watu waingilie uhusiano wako na Mungu. Shetani hutumia watu, lakini don't allow vile unatafutanga Mungu ingiliwe na chochote, because hapo ndipo umengojewa. Anatafuta upate sababu ya kutoomba, anatafuta upate sababu ya kutomuinua Mungu ili upungue. Ukishapungua, huyu mama alipolala hapo ndipo aliibiwa. But this lady nampenda kwa sababu unaweza ukavamiwa, is okay, but realize ya kwamba umevamiwa. Usikubali kukaa bila kuelewa life yako ile unaishi kama ndio ile life unaishi kama ndio unafaa kuishi. Usikae kwenye giza. Kuna mambo utaona useme ya kwamba this is not my life. Bwana asifiwe. Ukirealize ambao hii si maisha yako na utaangalia sana, hapo ndipo alisema kwamba nilipomwangalia sana nikaona ya kwamba si huyu mtoto wangu niliyezaa. Huyu ni mtu aliangalia sana, kwa hawa ni watoto wanatoshana na hikosi wanafanana. Sasa akaangalia sana akasema hapana, huyu si wangu. Akaangalia yule akasema yule ndiyo wangu. Imagine kuna mtu mahali na kuna mahali maisha yako mazuri yapo. Kuna mahali vitu vyako vipo lakini haujawahi ziona. Kuna kitu kile hapa ni ulimwengu wa roho, uko comfortable na life uko nayo. Bwana asifiwe. Sio kama ushakaa siku moja ukauliza who is God? Who is God? Second, ukauliza mimi ni mwana wa Mungu. Aha. Nafaa kuishi maisha aina gani? Mtoto wa ufalme huishi vipi? Alafu ukaanza kuona life ile unaishi, unaanza kuchukia hiyo maisha kabisa. Mimi huwa ninakaa kikao mimi peke yangu. Naweza kuja hapa nikesha kama leo, I believe ya kwamba nitakuwa hapa. Lakini utakuta niko na masaa mengi ya kukaa na nikana kwamba in my mind ninapiga mahesabu, who is me? Mimi nani? Mungu ametaka niwe nini? Niwe nani?
Kama kulikuwa kuna attack somewhere, utakuta nitarealize ya kwamba hii attack imeingia kwa anga. Nitaanza mwenyewe kujirudia, nitaanza kuiangalia sana because nimerealize kwamba there is something iko kwa mlango. Praise God. Kwa sababu ya kuangalia life yangu ni gani, nafaa kuishi life aina gani. Kuna mambo kabisa utayachukia, kuna mambo kabisa utaanza kuyakataa. Hapo ndipo utakutanga watu wakiomba maombi ya warfare. Nimekataa umaskini, nimekataa laana, nimekataa kifungo, nimekataa magonjwa, sitakufa kabla ya. Unaongea vitu ambavyo because unasema kwamba hii sio my portion, this is not my portion. But kuna watu wako very comfortable na life ya wanaishi. Ulie kana wae kulia, you're comfortable. Uishi kwa magonjwa, uote ndoto mbaya, you're comfortable. Hauchukui hatua hata moja. Hapo ndipo ule mwanamke akasema hapana, akazusha, akasema siwezi kaa, siwezi kuvumilia kuona maisha yangu ni yale na mimi naishi maisha ambayo sio yangu. Unajua ni kwa nini tunakuja kutafuta Mungu? Kwa sababu hatuko comfortable katika life tunaishi. Tunakuja kuomba na kufunga. Why? Kwa sababu tunaona ya kwamba hatupo mahali ambapo tunafaa kuwa. Utakapoona watu wakija kutafuta Mungu ni kumaanisha wamerealize ya kwamba tunahitaji Mungu zaidi ili tufike mahali ambapo tunafaa kufika, kwa sababu hatuko mahali ambapo tunafaa kuwa. Utakapoona mtu ambaye hatafuti Mungu ni mtu ako comfortable katika ile nafasi yako. No, ungekona mundu agetha Ngai ni mtu anasema ya kwamba no, hapana, hii sio normal, hii si kawaida, hapana, hii sio maisha yangu. Anakataa, ni kuregora arega. Unakataa maisha ya tabu, unakataa hiyo shida unapitia, unaikataa. Kwa hivyo unakuja kumwambia God, have mercy, rescue me. Nilifurahishwa na huyo mzee mchungaji ambaye hata hajui watu, haoni watu, anaona kwa umbali. Sasa tulipokuwa aliuliza na huyo no, aliuliza mimi mara nyingi sana, mimi nani? Wachungaji wote wakasema ni mimi nitamwombea. Basi nikamwambia tu nikamwombea. Tulipotoka nje akaniambia na mwenyewe no. Sijui nini alikuwa ananichagua, ananiambia wewe nani? Inabidi tena aelezewe. Bali kuna kitu kimoja ambacho nilifurahia kwa huyo mzee. Anasema sitauawa na ugonjwa. I am a servant of God. Sitauawa na magonjwa, nitakufa wakati unaofaa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Kumbe hiyo ndio imezuia akufe. Licha ya kwamba watu wanaona amefinyiliwa, lakini hakufi. Because ndani yake anasema kwamba siuawi na ugonjwa, nitakufa wakati wa Mungu. Na ndiposa wanasema ameishi miaka mingi na magonjwa na haijaweza kumuua. Kuna kitu mami umenifundisha sana, haika utukage ni muno kama mwana wako ati akikwambia hii ukamwona ndongekua kama ndagekuraga. I like that. Shetani unapokuwa na ujasiri ukiwa ndani ya Mungu, anajuanga unaelewa kile unasema, na hicho unasema anajuanga ni ukweli, unajua. Praise the living God. Kataa umaskini ambao unapitia, kataa magonjwa ambao unapitia, kataa laana ambao unaipitia. Praise God. Kwa hiyo familia walikuwa harambee ya kuchangisha huyo jamaa alikuwa anataka sijui ni wapi, nani sijui ni India, kwa sababu ya leukemia, cancer, bad one. Alibreak news kwa watu wao, wakaanza kulia, watu wakaona anakufa. Hii jamaa alinifurahisha, alisimama akamwambia kwamba niĩ ti gũkua ndĩrakua, nĩ testimony ndĩretha ya kwĩraga andũ ũrĩa gĩekaga.
Nikamwambia, my brother, ukisimama na hiyo hautaingia kaburini. Anasema ninaenda nitafute ushuhuda, nipitie hiki kipindi na Mungu anifanye mtu mkubwa, niwe naambia watu ya kwamba anaponyaga. Watu wanalia, lakini yeye anawaenjoy, anaambia nini lazima mwanele. Hapana, I can't die, siwezi kufa. Kila ugonjwa una roho, na hiyo roho inajua ya kwamba siko tayari kufa. Ezekia alikuwa ametumanua atakufa, akasema no, akaambia Mungu, wewe Mungu, wewe siko tayari kukufa mimi. Akaongezewa 15 years. Unaweza ukaongea na roho iliyo katika anga yako na uiambia kwamba hautawahi niweza, na ikiona ya kwamba umebase your faith ndani ya Yesu, hiyo roho haina power ya kufanikiwa kwa ile maono iko nayo ya kukumaliza. Praise the living God. Problem ya watu wengi wanaongea wakiwa na uoga. Hauamini kile unaongea, hauamini kile unaombanga, kile unasema you don't believe. Unasemanga tu kwa sababu kunasema. Walipoenda kwa judge ili amwekesi, jaji akasikiza, akasema, mama, huyu mtoto ni wako. Akaregeshewa, haki ikatendeka, akaregeshewa mtoto aliyekuwa hai, because aliyekuwa amekufa ni wa yule mama mwingine. Hivyo ndivyo unafaa kufanya even today. Imagine maisha yako iko mahali na umewekewa maisha ambayo si yako. The life ambayo unapitia si yako. Umekuwa mwana katika ufalme wa Mungu. Angalia life nzuri iliyo mbele yako. Praise the living God. Leo dai life yako nzuri, dai kazi yako nzuri, dai yale maisha unajua ni yako unafaa kuwa nayo. Utakuta anga yako imechange, everything imechange. Your dream imechange, your thinking imechange, everything, because adui atakuwa amenolewa katika anga yako. Kitabu cha Ezekiel 13 chapter 9, chapter 13 verse 19. Bible imeongea kuhusu hiyo. Sauti leo ni mbaya sana tafadhali. I'm not enjoying preaching. Na kitu kibaya sana na hii mic ni nzuri. 13:19. Bible inaongea kuhusu watu wanaotumia hirizi na wanawinda roho za watu kama ndege. Na ujue kwamba kuna watu ulimwengu wa roho wana uwezo wa kuwinda roho yako. Kuna watu wana uwezo wa kukuwekea magonjwa kwa maisha yako. Kuna watu wana uwezo wa kukuwekea wazimu, wenda wazimu. Ugoroki, ukagoroka. Kuna watu wana uwezo wanafuga maroho. Wao ni wana uwezo wa kuweka roho katika anga, katika familia, katika jamii. Kuna watu wako hivyo in this world. Hebu nisome hiyo maandiko 13:19. Inafika masaa Mungu asema niko kinyume cha ninyi mnaotumia, mnaowinda roho za watu kama ndege. Hey, Bwana asifiwe. Praise God. Siku moja Musa kazi ilipokuwa nyingi, mkwe wake alimuadvise na Mungu akasupport that advice. Akamwambia, nichagulie watu waete kwenye hema na niweke, nitoe sehemu iliyo ndani yako niweke kwao. Wale watu 70, roho ikatolewa kwa Musa ikawekwa kwao. Praise the living God. Meaning Kwa mtu. Wachawi wana uwezo wa kukuwekea roho ya umaskini. Anything you touch inaondoka. Kuna mtu ana roho. Nimekuwa nikiongea na one lady akaniambia kwamba any man, kila mwanaume akikutana na yeye lazima afilisike. Mpaka amerealize ya kwamba ana roho. Anakuta mwanaume akiwa tajiri, lakini wakipatana anakuwa maskini. Haya, mwingine amekuja hapa akitoka hosi kuona mgonjwa. Alipokuja hapa akaniambia, Bishop, mimi nimeelewa niko na roho ya kuua watu. Sikia hii. Nikamsahau. Akaniambia lakini nimeelewa because bwanangu alipokufa nikafukuzwa kule nilikuwa nimeolewa, alisema atakuwa kahaba hapa Karatina. Ni mama mzee lika ya mama yangu. Ilikuwa kitu ya uchungu sana akisema. Akasema na nimeelewa kila tunapopatana na mwanaume lazima akufe. Akaniambia nimeua wanne. Sasa usiku huo kaniambia jana usiku mmoja alimleta mpaka sijui anakaa Muthiwa. Alipomleta na pikipiki akirudi akagongwa. Sasa amemkuta hosi. Akamwambia usipoachana mimi utakufa pia wewe. Ameelewa ana hiyo roho. Shetani hutumia wanadamu kuua. Murega. Yale mambo unaonaga ikihappen mingi dunia hii ni watu wana roho hiyo, wanatumiwa. Wao ni devil agent. Shetani hana power ya kufanya kazi katika mwili, lazima atumie mwanadamu. Na niposa wakati unaenea, wakati unaongezeka, wakati unaanza kuinuka, hebu angalia sana wale watu wamekuzunguka. Shetani atakutumia agent kwa njia gani? Njia ya mwanadamu. Wengine waje wakusalimie, wengine waje wakukope pesa, wengine wakupatie pesa, wengine mpigwe picha na wao, wengine wapatie nguo. Hiyo tu ndio njia moja ya kumaliza, because wana hiyo roho. Siku moja kasichana from Nyeri, King'ong'o, auntie yake akaja kwa ofisi akaniambia sister yake ati ana mtoto na ako na shida. Haya, nikamwambia enda umlete. Walipoenda kale katoto kalimwambia, najua unataka kunipeleka wapi, sitaenda. Akanipiga simu, nikamwambia nimeachilia achanganyikiwe, hataelewa. Wakiwa wanakuja na kwa miguu from King'ong'o mpaka town, kakaambia anti yake kuna gari imeanguka Sagana na imeua watu. Akakauliza, umejuaje? Kakasema ni mimi nimefanya ajali, nimekuachia mwili na nikaenda na nikafanya na nikarudi. Na akakamwambia utaona news, na ni kweli, ilikuwa ni ukweli. Bwana sifiwe. Ilikuwa ni ukweli. Nimekuwa na moja from Kiamariga, yeye ameua watu wao mpaka watu wao, lakini hawajui because material, uwezo wa kufanya mabaya unawekwa ndani ya mtu, ndani ya mtu. Na ndiposa in your life kuna watu maishani unafaa kuomba sana kabla haujatoka kwa nyumba yako. Unaombea mikono yako, na ikiwezekana buy mafuta uiombee ile unajipaka. Unamwambia mafuta haya imepakwa, ina nguvu, unajipaka ili popote utakapoingia already adui anakuogopa, because adui yuko mbele yako. Aidha ni kwa njia akuongeleshe, aidha ni kitu utampatia, aidha ni kitu atakupatia cha kukula. Kwanza niwaambie kitu kimoja, ukijua unawindwa, ukijua you love God na una adui shetani, wacha kula ovyo ovyo, wacha kula kila kitu. Shetani akikunasa na chakula, anajuanga ameingia direct Kwa mwili wako. Because umemkula. Umekula kitu kiko na roho. Anything. One day, when I remember nikiwa mwinjilisti, kuna mtu mmoja wa Mungu mkubwa aliniambia ati nisiwahi kula chochote bila kuombea na nisiwahi amini maombi ya mtu. Na ni kweli, mimi nawaambianga kweli. Mimi lazima chakula, hata nikija kwako uombee chakula, utaona nafanya naiombea. Aliniambia hiyo mapepo inanitafuta, iko radhi soda niletewe, soda imefunikwa, lakini ukifungua hivi ijiingize ndani ya soda unywe ikiwa sumu. Sasa soda unawindwa kiwango ya kwamba anything you eat lazima uiombee kabla hujaikula. Utadhani umewekewa poison, but sio poison, ni hayo maroho imekuja kwa hiyo chakula ili uikule na hiyo chakula, na ni wameikaribisha because ni wamekula hiyo chakula. Wanajenga madhabahu kwako, na ndiposa everything itakuja maishani mwako, either ni ya kuvaa, either ni ya chakula, lazima utamke neno ili uue kile ambacho walikuwa wanalenga, because kitu hujificha kwa kitu, roho hujificha kwa kitu. Moja nilimuuliza mnaingiaje? Nikasema huyu mama anapenda midoli, ile midoli mnapenda. Ikasema tuliingia kwa mdoli moja hivyo, akitembea hivi akatamani mdoli kununua, kumbe ananunua mdoli uko na roho. Sasa akienda akikaa kwa nyumba na akaniambia anaotanga na hiyo mdoli, kumbe hiyo mdoli ni nyumba ya hiyo roho, inatokanga inamtesa, alafu inaingia kwa hiyo. Mwadhani Yesu aoshe. Siku moja the gift, zile gift mnapewa zaweza kuwa zimebeba roho, because roho hubebwa na kitu. Kinyakaramu, wasichana wengi wanakuwa attack. Why? Kwa sababu ya gift, bango ya nywele, kitu fulani, pete ina roho. Ukishaikubali umekubali hiyo roho inaingia. Attack nyingi huenda hivyo. Praise the Lord God. Bwana asifiwe. Attack nyingi huingia hivyo. Na ndiposa chochote unapewa, hata kama ni mtu wenu, hata mtu wenu. Shosho anywa leo umuhe mbica imwe. So sasa shosho yako alikuwa anaomba picha ya nini? Shosho kuomba picha, does that make sense kweli? Tidiga picha imwe tu. Ha? Ani shosho yake. Alikuwa kazi, shosho ni nini anataka picha? Na shosho huyo si adui, si rafiki yake, ni adui. Because wanajua kuna kitu umewapatia, the point of contact, ili waweze kukufikia mahali ulipo, ili waweze kukumonita. Vitu vingi, attack kubwa. In fact, kama saizi watu wasalimiani, mimi naomba hata corona ikisha kabisa tusisalimiane, tukae hivyo tu. Because njia moja kubwa ya adui, any agent, kuingiza kitu kwako ni salamu. Hivyo tu anaingiza roho. Ya pili ni gifts. Kabla ucelebrate kitu umepewa na mtu, kiombee kwanza. Useme nimekitakasa kwa damu ya Yesu. Na kama ushapoteza nguo, picha, nikufundishe hii maombi. Leo ukisimama useme hiyo picha si yangu, hizo nguo si zangu, zikatae. Na kwa sababu roho hutumwa ni the point of contact, inatumwa kwa mwenye hii. Hiyo roho ikitumwa inakosanga mwenye hiyo kitu, because ulimwengu wa kiroho umeikataa. Picha ni yako, nasikia usema sio mimi, nimeikataa. Nguo ni yako, unasema si yangu. Kwa hivyo inaishi kutafuta mwenye hiyo nguo, haijawahi pata. Ikishapotea na hujui ilienda wapi, aidha uitumie kuachilia fire, uachilie uwezo wa kuiokoa, ama huyo mtu aliyesimama aliye nao ajue kuna Mungu. Kama hauna imani hiyo, ikatae. Yeah, ikatae.
Utakuta siku zote hawatawahi kuona because ulikataa ulimwengu wa roho. Mimi kila siku nikitoka hapa sana, ikifika kwa nyumba, either ni crusade, kabla nitoke kwa nyumba lazima niombe na niseme no revenge. Lazima niandike kibao ulimwengu wa roho, no revenge. Mapepo hufuata mtu vile umeyapiga, vile umeyagonga, inatafutanga kuja ku revenge. Unapoandika no revenge, ulimwengu wa roho inasoma no revenge, inakosa njia. Haya ni mambo unaona kana kwamba haiwaka, lakini ulimwengu wa roho huwa inawaka kwa sababu ya neno lile umeongea. Kiugo kiria waria nikio mathomaga. Praise the living God. Hebu some haraka.
Yes. 13:19.
Aha.
Mwalimu anasema hivi, nanyi mwaninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makosa ya shairi
Aha. Kwa sababu ya makozi ya shairi,
na vipande vya mikate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa.
Aha. Kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa na kuhifadhi hai roho ambazo hazifai kuwa hai. Aha. Mnawaambia watu wangu uongo.
Yes. Na kuhifadhi hai roho za watu ambao hawakuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
Aha. Aha.
Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume
Aha. Tazama mimi ni kinyume
cha hirizi zenu.
cha hirizi zenu mnazotumia. Is okay, utasoma. Mnazotumia, Bwana. Mnazotumia kuwinda roho za watu nazo nitaharibu. Kumbe wanahilizi, wana leso. Ukisoma maandiko yanasema nitararua hizo leso zao zenu mnazotumia kuwinda roho za watu kama ndege. Kumbe wana vifaa ambazo wanazitumia kuwinda roho za watu. Ehe. Praise God. Wanaua watu ambao hawafai kufa. Wanakuwekea roho ya ugonjwa, unadhani ni ugonjwa wa kawaida. Wanakuwekea roho ya umaskini, unadhani ni kawaida. Wanakuwekea roho tu ya wasiwasi na uoga. Sio kama ushasikia mtu akisema kwamba mimi nasikia uoga. Mmoja aliniambia akiingia kwa nyumba yake anasikia uoga mpaka anasikia presence ya mtu. Aiguaga tayari mundu thutha wake. Mpaka anasema kuna mmoja aliniambia halali kwa hiyo nyumba. Kuna jamaa mmoja Mukurweini, I think ashakuja hapa mara nyingi, lakini nyumba yake anakujanga wakati shida zimeingia. Huyu jamaa aliokota 5,000 Nairobi. Alipookota 5,000 Nairobi, usiku huo hakulala. Ili ujue kumbe hizi pesa zilikuwa na roho, ilikuwa ni mtego. Kwa sababu ni Mkikuyu na ana tamaa ya pesa na ni driver wa matatu. Hebu niambie, ni nani huyo Nairobi atakwambia wewe watebia no ujukwira? Very hard. Na wewe mwenyewe unajua si zako. Unajifanya tu hey, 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 ni zangu na unachukua. Kumbe ilikuwa ni timing yao. Jamaa akaenda kanunua jacket, simu wakati huo na simu na kasaa. We jamaa hakulala usiku, alikuwa ananyolewa. Usiku alikuwa ananyolewa mwanywele. Alikuwa alihangaishwa. Jamaa alikuwa anapigiwa simu, wanamwambia kwamba utaona. Simu ikipigwa akikataa kuchukua inajichukua, anasikia sauti ikiongea. Alikuja hapa akaniletea jacket na simu na saa. Bwana sifiwe.
Hii roho imebebwa na nini? Na hizi vitu ako nazo. Wengine wenu hapa wamama, kwa wardrobe zenu kuna tray inaitwa Tusker Premier Lager. Alafu hiyo ndio unaserve watu nayo. Una advertise roho gani? Kila jina lina roho. Vile unaonanga watu hufuatwa na roho kwa sababu ya majina, Muraguri, Njoki, sijui nyinyi, Nyaguthie, bla bla, majina ile unaitwa. The same same, kila neno naonanga limeandikwa lina roho, lina roho. Bwana sifiwe. Tusker. Unataka kuniambia hiyo roho ya Tusker haitafanya kazi kwako? Ha? Unavaa nguo imeandikwa kijina fulani. Mimi siku moja tu nilikuwa nimependa t-shirt moja ilikuwa imechorwa mavitu hapa, madragon, manyoka, bla bla. Kwa sababu siku najua mimi nidhani ya kwamba ni nguo na niko smart. Ilikuwa imematch na short ilikuwa inafika hapa. Nikiwa muone. Sasa ni mimi tulienda kesha moja. Na kwa sababu nilikuwa naumwa na hapa hivi, hapa palikuwa pana nyuma ile mbaya. Mimi nikatokezea mbele. Nikiwa nimeinua mikono, mchungaji kuja kuniombea, aliniambia, brother, habari yako? Unajua hawa wanyama wote wako ndani yako. Nikamsahau. Akaniambia, the moment umevaa hii t-shirt, hizi roho ziko ndani yako. Na ni kweli sikuwa naumwa bila hiyo t-shirt. Nikiivaa problem inainuka. Mimi nikadhani ya kwamba huyo pastor anipendi. Na nikamchukia. Nikaenda nikatoa t-shirt na nikaificha mahali. Siku moja sauti ikaniambia kwamba shida yako itaondoka ukitoa hii t-shirt. Siku moja nikaitoa, nikairarua kwa hasira, nikaichoma. From that day up to date, shida ikaisha. Mfanyikazi wangu mmoja anaitwa Gideon. Akawa na t-shirt moja ilikuwa na macho mawili. Hii macho ukiangalia t-shirt inatisha, kimacho kikubwa, kingine kadogo. Nikamwangalia siku moja nikamwambia, Gideon, hii nguo si poa. Hii ni roho. T-shirt and Gideon akadhani ya kwamba basi sipendi t-shirt yake, akaificha. Usiku alipolala akaona kimacho kikubwa kikubwa zinamwangalia. Asubuhi akatokezea akaichoma. Hebu niambie, ni nguo lakini nimebeba roho. Do you know kuna watu wengi wana roho kwao na ni wewe ulileta? Do you know kuna sehemu fulani kwa nyumba yako roho inakaanga? Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho hakina utukufu wa Mungu. Bwana sifiwe. Praise God. Huu ni wakati mzuri wa kumwambia Bwana, deliver me. Na urealize useme kwamba hii sio life yangu, na natoa maisha yangu kwenye mikono ya wale wanaonitafuta. Kuna watu wanataja majina yako for downfall yako. Kuna watu wameshika picha zako wanaongea vile utaisha. Kuna watu wanaganga pesa kisha wanakuletea ama wanakukopa alafu kisha wanakuregeshea, inakuwa ni roho. Kuna watu wanaongea vitu ambavyo haufikirii, lakini already wanasababisha life yako iwe mbaya. Tunaachilia akufe, kumbe unawaza kifo, una dream kikufa. Yes, maana wanakudai. Unaanza kudream na watu waliokufa, na kuna mtu mmoja tu anayefanya hiyo kazi. Hiyo ndio roho. Bwana sifiwe. Praise God. Are you ready now? Tayari nikipatia nafasi ya kusimama, time imeenda sana. Nataka uweze kuvunja na kuharibu kila roho popote ipo, kila uchawi ambao hutumika kwa nguo, kwa picha, kwa pesa, na kila nguo anatumia against me, inaachilia fire. Kila pesa, area ya maisha yako, anything ambayo Maisha ambayo unaishi unajua haufai kuishi, yakatae. Anza kuyakataa in the name of Jesus. Naomba usimame kwa miguu yako tafadhali. Just. Ninaomba usimame kwa miguu yako mazuri nzuri, shika sadaka yako nzuri, tumtolee Bwana sadaka zetu. Shika hiyo offering yangu. Kama sina pesa kwa mfuko na lazima nitoe kwa simu na tayari nimeitoa, because sipendi kuja kwa madhabahu kabla sijatoa sadaka zangu. Shika sadaka yako nzuri, uinue juu, na sadaka hiyo uinenee, mwambie Bwana, deliver me, niokoe e Bwana kutokana na hii roho, nitoe kwa hii roho ya umaskini, nitoe kwa hii roho ya laana, nitoe kwa hii roho ya kustruggle. Mahali popote majina yangu imeandikwa, Bwana, naifuta kwa damu yako Yesu. Wanaoshikilia maisha yangu ili waiharibu, nimevunja hizo vifungo, nimeharibu hizo vifungo in the mighty name of Jesus. Kuna uchawi kila mahali, kwa kila familia. Umwambie Bwana, mahali ambapo wanasimama kuinua kutaja jina langu, nimekataa, nimetaka uingie katika warfare, ubomoe, uvunje kila roho inayosema kinyume changu, nimeharibu, nimeachilia fire, Holy Ghost fire in the name of Jesus. Na utakuta kwamba kifungo hicho kitaondoka maishani mwako in the name of Jesus. Inua sadaka yako juu mbele za Bwana. Fungua mali yako kwa njia moja ya kumtolea Bwana. Fungua pesa zako katika njia moja ya kumtolea Bwana. Ni njia moja kusema kwamba ninakataa umaskini, ninakataa kifungo cha umaskini in my life. Hakuna kitu kinasababisha wokovu, shetani adharau wokovu, kama watu waitanishwa na ufalme wa Mungu, lakini hawana vitu vya ufalme, wamebaki maskini, wamebaki poa. Mungu Baba Mwenyezi mtakatifu, na kuinua na kuabudu wewe ni Mungu, kando yako hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa Baba yangu, tukufu na wako, heshima ni zako. Sadaka hii naomba iwe manukato mbele zako. Tufungulie milango ya fedha na kemea roho ya magonjwa inayokula mali yetu, na kemea laana ya maskini in the name of Jesus. Father God, inaongea ushindi kwa watu hawa, wabariki, wafungulie milango, wafungulie njia, wakuone kwa kila hali in the name of Jesus. Tukuka Baba yangu, inuliwe kwa jina la Yesu. Mungu Baba, naomba na kushukuru, sema amen. Toa sadaka zako. Wale mko nyumbani, Mungu awabariki. God bless you. Neema hii wafikie. Bwana akomboe mahali mlipo. Kila kifungo leo lazima kiondoke. Ninapoenda kuombea watu hawa, hata wewe hautabaki wa kawaida in the name of Jesus. Unaweza, simama dakika moja tu hapo. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Songe huko. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Baba yangu, unaweza za Bwana, Ya moyo wako. Nitawale Baba, nitawale Baba, Baba yangu, nitawale Baba, Baba nibariki, nibariki Baba, Bwana Yesu, Baba yangu, nakuomba, nakuomba Baba. Fungua kinywa chako sasa, mwite Bwana mabwana, mwite mfalme wa wafalme, mwambie Baba akubariki, mwambie Baba bariki maisha yako, mwambie Baba akutetee, mwambie Baba akupiganie, mwambie Baba akuonekanie, mwambie Baba asimama na wewe, mwambie Baba ni wewe nimekimbilia. Have mercy Lord. Mwambie Baba nimekataa laana, nimekataa magonjwa, kila nguo zangu walichukua nimezikataa, sio zangu, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Na wale wamezishikilia, nimetuma moto, nimetuma fire in the name of Jesus. Mitego yote wamenitegea ya pesa, ya nguo, ya chakula, Baba nimeitegua, nimeitegua kimbele kwa jina la Yesu. Inategua mitego yote iliyotegwa mbele yangu, inapangua mipango walioipanga kinyume changu. All the plan of the enemy nimeivunja, nimeiharibu by fire in the mighty name of Jesus. Kila nguvu za uchawi na uganga, you have no power, you have no power. Inaangusha kila madhabahu inayosema kinyume changu, kinyume cha familia, kinyume cha huduma, nimeangusha hiyo madhabahu. Kila roho kinyume cha watoto, nimevunja hiyo roho katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. My Father and my God, inaachilia uwezo wako kwa anga yangu, naachilia ushindi. Inakataa maisha ya laana, inakataa maisha ya umaskini, inakataa maisha ya magonjwa, inakataa ndoto mbaya, inakataa mateso, inakataa kilio. Kataa, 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 kataa maisha ya shida, kataa kuhangaika, kataa, kataa hiyo roho, kataa hiyo kilio, kataa mateso, kataa kwa jina la Yesu, kataa vile walisema, kataa, kataa. Baba, nimekataa kifungo chote cha rohoni, cha mwilini, nimekivunja kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Inavunja kifungo cha rohoni, cha mwilini, inavunja by fire in the name of Jesus. I destroy now. Inavunja hicho kifungo, imeharibu hicho kifungo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Inavunja kifungo chote umaskini, inakataa kung'eng'ana, inafungua hizo biashara zangu, inafungua mawazo, inafungua akili, inafungua maisha yangu, inafungua, inavunja kila pingu zote kwa jina la Yesu. Inafungua, fungua nyumba yako, fungua mume wako, fungua mke wako. Kuna kifungo cha kuzuia uendelee. Vunja hiyo kongwa, vunja hiyo nila, vunja hiyo maskini, vunja hiyo roho inakurejesha nyuma, vunja kila udhaifu wa rohoni wa mwili, piga hiyo roho, kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Inakataa kung'eng'ana, inakataa kilio, inakataa mateso, inakataa aibu, inakataa kutoendelea. Not my portion in the mighty name of Jesus. Inakataa premature death, inakataa magonjwa, inakataa maisha mabaya. Kataa, kataa, kataa. Inakataa utasa, roho ya kutoendelea. You have no power, you have no power. Toka, toka kwa maisha yangu, niachilie, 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 niachilie. Inakataa usingizi wa rohoni, inakataa usingizi wa rohoni, inaukataa kwa jina la Yesu. Idara ya roho mato wa kiroho inakataa usingizi wa rohoni, inakataa hiyo usingizi, inakataa kustruggle, inakataa maisha mabaya, inakataa mateso, inakataa kilio, rekatarababo sheketerebebe, inakataa, kataa. Nafungua maisha yangu, nafungua nyumba yetu yote, nafungua watoto wangu, nafungua maisha yangu, nafungua biashara kwa jina la Yesu. Nasema uchawi hamtafanikiwa, waganga hamtafanikiwa, laana hamtafanikiwa, mapepo hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Nitapenya, nitafanikiwa, nitaendelea, nitashinda Chini, jiite tajiri, jiite aliyefanikiwa. Natakasa mchanga wa kwetu, natakasa ardhi ya kwetu, ya kwamba hakuna laana, hakuna premature death, hakuna umaskini. Inaondoa kifungo kwa ndugu zangu wote na zangu wote, naondoa kifungo cha mateso, naondoa kifungo cha kung'eng'ana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. All the plan of the enemy nimeivunja, nimeiharibu by fire. Rekatarababo. Yes, my Redeemer. Yes, my Father. The mighty name of Jesus. Tawala Bwana, inaomba kufunguliwa, inaomba ukombozi, inaomba nguvu zako zitawale familia, zitawale jamii yetu. Inaomba upako wako ukavunje nira, inaomba moto unaoharibu kazi yote ya shetani. Any plan of the enemy nimeivunja kwa familia yako, kwa jamii yako, inapiga roho ya mbezo. Get out! Kila kifungo nimevunja, inavunja kifungo. Devil, you are liar. Iache hii familia, iache hii familia, iache hii familia, iache hii familia, iache, iache, iache hii familia. Notige, notige, iache hii familia, iache hii familia. Come out, come out. Wewe ni roho chafu, toka, toka, toka. Iache hii familia. Nasema achilia hii familia, iache. Nasema ni moto, kwa maskini, kwa laana, kwa uchawi, kwa laana, kwa come out, come out, come out, come out. Toa hiyo shida, toa, toa hiyo mateso. Fire now. Ni moto hii, ni moto hii, ni moto hii, hii ni moto, hii ni moto. Navunja madhabahu, inavunja hiyo madhabahu, naivunja hiyo madhabahu, inavunja hiyo madhabahu, nimeivunja, nimeivunja hiyo madhabahu kinyume na maisha yako, kila walipanga inafungua, inakataa kifungo, inavunja kifungo cha kila aina. Yes, in the name, inavunja kila kifungo. Devil, you are liar. Hauna uwezo hii familia. You have no power over this family. Get out. Kila magonjwa, kila mateso, you have no power. Toka kwa hii familia. Inaachilia uwezo wa Mungu juu ya maisha yetu sasa. Bwana kuregesha ile level unafaa kuwa. Bwana kuregeshe kwa level ile ya furaha. Bwana kuregeshe kwa level. Kila mipango ya nimeipangua haina uwezo, haina nguvu from today in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa yangu. Sitaki shetani, namtaka Yesu. Bwana Yesu, nifungue, niregeshe kwa nafasi yangu. Chochote adui aliiba kwa maisha yangu, nadai kuregeshewa. Nimekataa hii maisha ya kung'ang'ana, nimekataa maisha ya kusumbuka, ninakataa umaskini, ninakataa mateso, ninakataa magonjwa. Father, in the mighty name of Jesus, love you. Watu hawa wamekuomba Bwana, release yourself now. Naomba mkono wa Bwana uwe juu ya maisha yetu sasa. Inaangusha kila ngome za kishetani, every agent of Satan aliyetumwa mbele yako, aliyetumwa kwa anga yako, ninampiga toka mbele ya familia. Get out in the name of Jesus. Ninavunja kila makali ya kishetani, ninaangusha kila silaha iliyoundwa kinyume chako. Roho ya magonjwa, you have no power in the name of Jesus. Inaona ukitolewa mahali ambapo uliwekwa na maadui. You are coming out now. Inua juu mikono, you are coming out. Unatolewa position ya kukataliwa, position ya kumbukiwa, position ya kukosa. You are coming out in the name of Jesus. Unatoka hiyo nafasi, not your portion. Unatoka, unatoka, unatoka mahali ambapo uliwekwa na maadui. Unatoka kwa hiyo shida, unatoka kwa mateso. Kuna mkono.
Shika, unakutoa, you're coming out. Ninaona magonjwa yakiondoa ndani ya mwili wako. Oh, kuna mtu mkono wa Bwana uko juu yake, unaponywa sasa, unarejeshewa afya yako nzuri, unarejeshewa biashara yako nzuri, unarejeshewa ile familia umetamani ya amani na furaha, unarejeshewa hiyo amani in the name of Jesus. Unarejeshewa faida kile umetamani muda mrefu. Receive it now in the name of Jesus. Baba, ni asante, watu hao nimewaficha kwa damu yako Yesu. Ulinzi wako ukawe juu yao, adui asiwahi wagusa. Naachilia mkono wako juu ya maisha yao, anapotoka mbele, nyuma, kando kando, juu na chini, ulinzi wako Baba ukawe juu yao. Usikubali adui akazidi kuwahangaisha. Nimenena baraka kwao, nimenena ushindi maishani mwao. Kutoka leo hawata struggle. From today nimekuondolea usingizi wa rohoni. From today nimeondoa kile walikuwa wamekuwekea. Nimeharibu hirizi zao, nimeharibu uchawi wao, na Bwana amekutoa kwenye mikono yao. Nimefuta majina yako kwenye vitabu vyao by the blood of Jesus. Nimefuta majina yako kwenye vichwa vyao. Hizo nguo nasema sio zako tena, watatupa nguvu, hazitakupata. Baba, ni asante kwa sababu hakuna mshale wa adui ulioundwa utakaofanikiwa kinyume cha watu hao. Mashimo utakaochimbwa hawataingia. I speak blessing. I speak blessing. Pokea mafanikio. Kazi ya mikono yako ibarikiwe. From today uanze kuona big change. From now ndoto zako zibadilike. From now uanze kuona ukiwashinda, ukiwapiga. Moyo wako hautawahi teswa na maadui zako. You are strong. You remain strong in Jesus' name. Father, I believe and pray. Sema amen. Geukia mtu mwangalie, mwambie I'm strong in the